Swali linafuata, kuku alitokea wapi?
Kitu ambacho wanasayansi hawa wakiwemo Profesa John Halding wao waliweza kusema ya kwamba kuweza kuelewa namna ambavyo yai linatengenezwa ni kitu kimoja ambacho ni cha hali ya juu sana. Hii imewapelekea kuweza kutambua, kwa sababu waliweza kusoma, walifungua structure nzima ya yai na kuweza kulisoma na kuweza kutambua kwamba kuna vitu ambavyo vinafurahisha sana baada ya kujidhihirishia kwenye hilo. Na wakasema kwamba tangia viumbe hai vimeanza kuonekana, tokea binadamu ameanza kuwa na ufahamu na kuanza kuhoji kwamba kitu gani kilianza, ni vizuri sana ukitaka kujiuliza urudi nyuma, angalia mara ya kwanza kabisa viumbe ambavyo vinajulikana kwamba ni vya kwanza kuishi duniani kwa takriban miaka milioni 650 iliyopita, vinasemekana kwamba ni dinosaurs. Lakini dinosaurs walianza kwa mifupa yao inavyoonyesha, inaonyesha kwamba walianza kwa kuwa ni wanyama wakubwa wenye mifupa mikubwa na meno makubwa, lakini baada ya muda waliendelea kubadilika, wakabadilika, wakapoteza ile meno, baadaye wakapata mabawa, wakaanza kuruka kama ndege, na baadaye hawa dinosaur walikuja wakapotea. Sasa swali la kujiuliza hapo, je, dinosaur waliopotea ambao walikuwa wanaruka, walikuwa mfumo wa ndege, walikuja baadaye wakabadilika kuwa ni kama viumbe ambavyo tunaviona sasa hivi ambavyo ni kama kuku? Au je, kwa sababu dinosaurs wenyewe pia walikuwa wanataga mayai, je, mayai yao yalikuja kuendelea na kuwa dinosaurs wengine au viumbe vingine ambavyo vipo sasa hivi ambavyo ni mfano wa kuku na kadhalika? Hayo majibu yataendelea kupatikana kwa sababu sayansi ni kitu ambacho kipo na majibu mapya yanapatikana na uchunguzi umekuwa ukiendelea leo na kesho na kesho kutwa. Lakini kwa sasa utafiti ambao unakubalika zaidi na wanasayansi unaonyesha kwamba kuku ndiyo alitangulia kwa sababu tu protini ambayo inahusika na utengenezaji wa yai inapatikana tu kwenye mfuko wa kutengeneza mayai wa kuku au unaitwa ovary. Asanteni.
Asante pia sana Dr. Ayubu Msalilwa kwa ufafanuzi. Kuku ndiyo ilianza kwa mujibu wa tafiti ambazo ametufahamisha.
Mm.
Asante pia kwa kufahamu hilo.
Mm.
Lakini pia ndovu ni tembo na ni aina tu ya wanyama wenye umbo kubwa kupita wanyama pori wote. Wakati huo watoto wake wakizaliwa hufikia kuanzia gramu 100 na ndovu mzima huwa na uzito wa tani 2 hadi 5, kimo ni hadi mita 4.
Mm. Mm.
Ndicho ambacho tunakuambia kupitia Daktari Kiganjani, kupitia Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter kwa jina moja la daktari_Kiganjani, lakini pia kupitia chaneli yetu ya YouTube ya Daktari Kiganjani, subscribe ili kupata elimu ya afya zaidi. Mimi ni Anatoria Gabliel, nilikuwa na Dr. Ayubu Msalilwa.